السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. سبحانك اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله. Ndugu zangu Waislamu, naichukua nafasi hii kujihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia nyinyi, tuzidisheni katika kumcha Allahu tabaraka wa taala. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Allahu tabaraka wa taala, kadhalika baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumekusanyika leo katika kuendelea na vikao vyetu ambavyo huwa tukiendelea navyo katika siku kama ya leo ya Jumamosi na katika wakati kama huu wa baada salatil maghrib. Vikao vyetu hivi vilikuwa vimesimama kwa sababu ya kuingiliwa na msimu wa mawalid, msimu wa kuyatangaza mazazi ya mtume na sifa zake kwa wingi zaidi, kwa sababu wakati wake ulikuwa umefika. Kwa sababu hiyo darsa yetu ikasimama, lakini tulipokuwa tumefikia mahali zile harakati nyingi zimepungua, sio kuwa zimeisha, ndio tukaweza kurudi katika kikao chetu hichi. Kama ambavyo kikao hichi ilikuwa kiwe kimeshatanguliwa na vikao viwili nyuma yake au vikao vitatu nyuma yake. Tulitoa tangazo na tukatoa tangazo, lakini hatukuafikiwa kuvifanya, na yote ni kwa sababu kwanza taufiki ya Mwenyezi Mungu bado ilikuwa haijaingia. Kama ambavyo huwa tukipenda darsa zetu tuzihifadhi, na ilikuwa bado utaratibu haujakaa vizuri, ndio maana hatukuweza kuendelea nazo, ila alhamdulillah leo tumeanza rasmi mpaka tutakapoingia katika mwezi wa Ramadhani insha Allah. Katika darsa ya mwisho ambayo tulikoma nayo ya Suratun-Nur hii tuliyoko, tulikoma katika aya ya 30, aya ambayo ilikuwa ikisema qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasnaun. Aya hii ndiyo aya ambayo tulikomea nayo katika darsa yetu ya mwisho. Ama leo tukiwa tuendelea katika aya ya 31 kuenda mbele, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia Bismillahir Rahmanir Rahim, wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Mwenyezi Mungu atuambia, tukianza kabisa kuitafsiri kwa sababu aya kidogo ni ndefu. Wa qul lilmu'minat, nasema wewe Mtume Muhammad kuwaambia waumini wa kike, waambie nini? Yaghdudna min absarihinna, wayafumbe hao waumini wa kike macho yao. Baada ya kuyafumba macho yao, wayahfadhna furujahunna, na wahifadhi tupu zao. Wala yubdina zinatahunna, na wala hao wanawake waumini wasidhihirishe mapambo yao, illa ma dhahara minha, isipokuwa yale yaliyodhihiri kutokamana na hayo mapambo. Waliyadribna, na wapije, bikhumurihinna, kwa mitandio yao, ala juyubihinna, juu ya mifuko yao. Wala yubdina zinatahunna, na wala wasiadhihirishe mapambo yao, illa libuulatihinna, isipokuwa kwa waume zao, au ikhwani au abaihinna, au mababa zao, au abai buulatihinna, au mababa wa waume zao, au abnaihinna, au watoto wao wa kiume, au abnai buulatihinna, au watoto wa kiume wa waume zao, au ikhwanihinna, au ndugu zao wa kiume, au bani ikhwanihinna, au watoto wa kiume wa ndugu zao wa kiume, au bani akhawatihinna, au watoto wa kiume wa madada zao, au nisaihinna, au wanawake wao, au ma malakat aimanuhunna, au kilichomiliki mikono yao ya kulia, au tabiina, au wenye kufuatia, ghairi ulil irbati, wasiokuwa wenye haja, minarijali, nao ni wanaume, au tifli, au watoto, alladhina, ambao lam yadhharu ala aurati nisa, hawajachungulia tupu za wanawake. Wala yadhribna, na wala wasipije, biarjulihinna, kwa miguu yao, liyulama ma yukhfina min zinatihinna, ili kijulikaniwe walichokificha kutokana na mapambo yao. Watubu ila Allahi jamia, na mutubie kwa Mwenyezi Mungu nyote, ayuhal mu'minuna, enyi waumini, la'allakum tuflihun, huenda nyinyi mukafaulu. Hii ndio aya ya 31 ambayo twataraji katika darsa yetu ya leo tutasimama nayo ima yote au baadhi yake kulingana na wakati na kulingana na Mwenyezi Mungu atakavyotujalia.
Aya ni kama namna tulivyojaribu kuitafsiri na kuipitia haraka haraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa kumwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akimwambia waqul lilmu'minat, sema wewe Mtume Muhammad kuwaambia waumini wa kike. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ameanza kwa kumtaka Mtume sallallahu alayhi wasallama awaambie waumini wa kike. Katika neno hili waqul lilmu'minat, wanazuoni wamesema hii ni taukid, ni msisitizo tu, ni kukokoteza. Mwenyezi Mungu yuwakokoteza ili ipate kujulikana kwamba haya yanayokuja mbele baadhi yalikuwa yashapita aya ya nyuma wakiambiwa wanaume, wanawake na wao wakasisitiziwa, wakakokotezewa ili wajue kwamba hawakuambiwa wanaume peke yao, hata sisi pia tumeambiwa. Kisha Mwenyezi Mungu akaongeza mambo mengine kwa wanawake ambayo kwa wanaume mambo hayo hakuyataja. Aya ya nyuma Mwenyezi Mungu alikuwa ashaanza kwa kumwambia Mtume qul lilmu'minin, sema kuwaambia waumini wa kiume. Hii qul lilmu'minina katika aya ya nyuma, khitabu iliyoko hapo wanazuoni wasema yakfi, ni khitabu ambayo ilikuwa yatosha, kwa sababu popote wanapozungumzia wanaume huwa pia washazungumziwa kina nani hao? Wanawake. Hakuna dharura Mwenyezi Mungu akisema ya ayyuhalladhina amanu arudi aweke na ya wanawake kwamba na nyinyi wanawake mulioamini. Ile ya ayyuhalladhina amanu moja ambayo yawazungumzia wanaume, hata wanawake pia huwa nao washafanya nini? Washaingia pale ndani. Khitabi ya wanaume na wanawake huingia kabisa. Sasa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim ilikuwa imetosha kwamba sote waume kwa wake tufumbe nini hayo mato yetu, lakini Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akawataja na wanawake ili kwa sababu ya kukokoteza haya maneno kwamba haya mambo ni mambo yanayotakaniwa kuangaliwa kwa makini. Wa qul lilmu'minat, waambie waumini wa kike. Awaambie nini waumini wa kike? Jambo la kwanza, yaghdudna min absarihinna, waambie wanawake waumini wayafumbe mato yao. Mwenyezi Mungu ametanguliza jambo la kufumba jito kabla ya jambo la kuhifadhi tupu. Kabla tuende hapo mbele, wayahfadhna furujahunna, kabla ya kuhifadhi tupu, kwanza Mwenyezi Mungu ametanguliza kufumba nini? Kufumba jito, kwa sababu jicho kama tulivyogusia katika darsa ya nyuma, ndio tatizo la kwanza ambalo lamchongea mwanadamu ni jicho. Wenyewe wanasema an-nadharu sahmun min sihami iblisa masmum, tizamo, kutizama ni chembe miongoni mwa vyembe vya ibilisi vilivyotiwa sumu. Faman ghadha basarahu awrathahu Allahu alhalawata fi qalbihi, yoyote ambaye atafaulu na aweze kuyafumba macho yake, basi Mwenyezi Mungu atamrithisha utamu ndani ya moyo wake, utamu ambao mtu mwingine hawezi kuusikia utamu ule, ausikia yeye tu. Wewe ukiweza kulifumba jito lako, ukiweza kulizuia lisitizame ya haramu, lisitizame kila kilichopo, basi Mwenyezi Mungu atakurithisha utamu fulani ndani ya moyo ambao hakuna anaouhisi utamu huo isipokuwa wewe. Wenyewe wanatuambia kama ilivyopokewa kwa Mujahid, anasema idha aqbalat almar'a, mwanamke kama yuwaja, jalasa shaitanu ala ra'siha, Shaitan huketi juu ya kichwa chake, fazayyanaha liman yanzur, halafu akampamba pamba kwa yoyote atakayemwangalia. Yani wewe ukimwangalia yule mwanamke anayuaja, ukawa huna ufikirialo zaidi ya ntampata lini, tampata lini. Huwa amempamba ule shetani, amemketia kwenye kichwa, kila anayemwangalia avutiwe na ule mwanamke. Anasema huyu imam, fa idha adbarat, sasa na akikupa mgongo, jalasa ala ajuziha, shaitan huketi katika kiuno chake, akakufanya wewe sasa uwe umegeuka kabisa, wamtizama. Fazayanaha liman yanzur, wamwangalia kabisa yule. Ndio yule bwana mmoja wakati wa Mtumi akapishana na mwanamke, kuanzia mwanamke yuaja yeye wamwangalia mpaka wakapishana, akageuka bado yuamwangalia mpaka akagongeka akapasuka. Wewe waona alimwangalia kiasi gani? Kisha yeye mwenyewe akajiingiza wasiwasi, akamfuata Bwana Mtumi, akajieleza kwa Bwana Mtumi kilichomtokea. Mtumi sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake, ajjala lahu aluqubata fi dunya, adhabu humletea hapa hapa ili asiende kumwadhibu kesho. Mwenyezi Mungu akimpenda mtu anapokosea, adhabu ya lile kosa humletea hapa hapa ulimwenguni. Ishara kutoka kwa Mtume ya kwamba kugongeka kwako na kupasuka kwako ndio adhabu uliopewa. Lau kama lisinge kutokea hilo, basi ingelikuwa ni hatari kwako. Kutizama ni tatizo kubwa sana, na ili uelewe tatizo lake, ndiyo yale maneno yaliyopokewa kutoka kwa Sayyiduna Khalid ibn Abi Imran. Huyu bwana alikuwa akisema, usifuatishe tizamo tizamo lengine. Ukitizama usitizame tena. Kwa nini? Anasema farubbama nadhara alabdu nadharatan naghila minha qalbuhu kama yanghalu aladimu fala yuntafa'u bih. Waweza ukatizama kitu moyo wako ukaharibika kwa kule kutizama, ukawa haufai tena, kama ambavyo ngozi huwa yafikia mahali yaharibika ikawa haifai tena kwa matumizi. Na wewe waweza tizama ukidhania ni rahisi, kumbe wauharibu moyo. Baada ya pale kile ulichokitizama ikawa wafikiria utakipata lini, yale maovu ulioyaona kila ukiketi watamani utafanya lini, fikra zako zote zimetekwa na kile ulichokiangalia, ikawa sasa umeshauharibu moyo wako. Hakuna kitu kibaya kama Muislamu kuliacha jicho lake litizame kila kitu. Sasa aya imewazungumzia wanawake kwa sababu anachokitizama mwanamume kwa mwanamke ndicho akitizamacho mwanamke kwa mwanamume. Hakuna ya kwamba wewe ukimtizama yeye kwa kuwa we mwanamume ndio huwa wamtamani, lakini akikutizama wewe hata habari hapati, kitu hicho hakipo. Kama ambavyo wewe ukimtizama wapatwa na matamanio ya kumtamani, hata yeye pia akikutizama yupatwa na matamanio ya kufanya nini? Ya kukutamani. Kwa hiyo wanaume, aya ya nyuma Mtume ameambiwa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, waambie waumini wayafumbe macho yao, na wanawake pia Mtume akaambiwa awaambie wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna, kwa sababu kila mmoja lazima afumbe jicho. Kufumba jicho ndicho kitu peke yake ambacho kitamjaalia mtu awe salama. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alijiliwa na mwanamke fulani kumuuliza. Wakati yule mwanamke akimuuliza, Mtume alikuwa yuko juu ya mnyama na nyuma ya yule mnyama alikuwa Mtume amembeba mmoja katika maswahaba zake, amembeba pale nyuma. Yule mwanamke ikawa yuwamtizama, wanasema kwamba ni Al-Fadhl ibn Abbas, ikawa yuwamtizama yule na yule yuwamtizama huu, wakawa wanaangaliana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamshika yule Al-Fadhl akaugeuza uso wake kando, yaani usiangalie tena huku, angalia huko.
Wewe utaona kama kuangalia ni kitu rahisi, italeta tatizo. Amembeba katika mnyama, wanatizamana, mwanamke sasa haulizi, amebakia amekodolea na mato. Mtume akamshika kichwa akamgeuza kando sahaba wake. Ndio baada ya kumgeuza kando ule mwanamke ndo akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia babangu ni mtu mzima, hawezi kuketi katika kipando. Akiketi yeye ni namna utu uzima wake, hawezi kuketi na akawa stable, imma ataanguka kwa ule utu uzima, na hija imempasa, naweza kumhijia. Kwa mwanamke amekuja na swala la msingi, Mtume akamwambia naam, mhijie. Lakini alipofika mbele ya Bwana Mtume, yeye pia jicho lake amelikodoa kwa yule Al-Fadhl ibn Abbas, yamwangalia, ametoka katika kile kilichomleta. Mtume alipomshika Al-Fadhl kumgeuza kando, ndio yeye akauliza lile swali lake kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kutizama kuko katika pande zote mbili. Hapa sasa ndio Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akatuambia maneno yale maarufu katika ile hadithi yake, Mtume aliposema inna Allaha kataba ala ibni adama hadhahu min az-zina adraka dhalika la mahala, Mwenyezi Mungu amemwandikia mwanadamu fungu lake la zina, hilo fungu atalipata hata afanye nini. Kuna fungu katika zinaa Mwenyezi Mungu ameliandika, hata mtu afanyeje fungu hilo litamtokea tu. Mtume akaanza kuifafanua hadithi alichokusudia. Kila kiungo cha mwanadamu huwa kikipata fungu hilo. Mtume akaanza na jicho, akasema falainani tazniani, haya macho mawili huwa yakifanya nini? Yakizini haya. Kisha akasema wazinahuma an-nadhar, macho mawili kuzini kwake ni kule kufanya nini? Kutazama. Usitazame. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ameamrishwa na Mwenyezi Mungu jambo hilo awaambie waumini wa kiume, na jambo hilo hilo awaambie waumini wa kike. Na hapa kuna nukta moja msingi sana. Kuna tabia hutokea ya watu kukusanyika kigurupu, wanaume kwa wanawake, kisha wakawa wanatizamana na kuzungumza na kucheka, kama ni katika maskani au kama ni katika baraza, wanalolifanya ama hawana wafanyalo, lakini almuhimu wamefanya nini? Wamekusanyika wanaume kwa wanawake. Jambo hili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alilikataza, bali alilitabiri kwamba ni katika unafiki. Mtume amepokewa katika hadithi akisema alghairatu minal iman, ama alghiratu minal iman, wivu ni kutokamana na iman. Ukiwa wewe una wivu na mke wako, wewe una iman. Kisha Mtume akasema wal midhau minan nifaq, midha yatokana na unafiki. Midhaa wanazuoni wanasema huwa an yajmaa arrajulu baina an-nisai warrijal, ni mtu akusanye mahala wanaume na wanawake, thumma yukhallihim yumadhi ba'dhum ba'dha, kisha awaache wakizungumzishana wao kwa wao pale, wakitaniana, wakivutana vutana. Yeye ndo sababu ya wale watu kukusanyika mahala pale. Kwa hiyo huyu mtu kitendo alichokifanya ni kitendo cha unafiki, na kuambiwa kitendo ni kitendo cha kinafiki si jambo dogo. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nari, wanafiki watakuwa ndio shimo la chini kabisa la moto. Kwa hiyo si jambo dogo mtu kuruhusu kukusanyika kwa wanaume na wanawake, kisha ikawa wanayao wanaoyafanya na yeye amenyamaza kimya. Tusisahau kutanabahisha ya kwamba tizamo la mwanamke atakalomtizama nalo mwanamume lina usahali kuliko la mwanamume atakalomtizama nalo nani? Mwanamke. Mwanamke kumtizama mwanamume kuna usahali kuliko mume kumtizama mke, na hili limetolewa katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna mwanamke wakati wa Bwana Mtume akiitwa Fatima bintu Qais.
Huyu mwanamke alikuwa ameolewa na sahaba mmoja akiitwa Abu Amr ibn Hafs ibn al-Mughira. Katika hali ya kuwa mwenyewe yuko nyumbani kwake, mumewe ima yuko safari ama yuko wapi, lakini hayuko pale mjini. Alimtuma mtu yule mume na barua ya talaka. Mwanamke mwenyewe yuko nyumbani, mara barua ikaja kwamba ameachwa talaka ngapi? Talaka tatu kabisa. Wakati yuwajulishwa jambo la talaka tatu, akapatiwa na chakula, akapatiwa pishi tano za tende na pishi tano za ngano. Yaani ule mume ni kama twatengana mimi na wewe, lakini bado nakulisha chakula hichi hapa. Yule mwanamke Fatima bintu Qais, kile kitendo cha kupewa pishi tano za tende, pishi tano za ngano, akaona ni kidogo hizi, akamwambia yule alomletea, hivi mwamaanisha kwamba mimi sina chakula katika hii nyumba tena zaidi ya hichi? Akaona mbona napewa kidogo, mimi hata kama amenipa talaka tatu ni jukumu lake kunilisha vizuri. Akatoka kuelekea kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kumuelezea, hata kama talaka ni tatu, si yafaa aniangalie chakula vizuri, mbona ni hichi? Akifika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomsikiza akamwambia, wewe hauna tena chakula kwake, talaka tatu wazishakata malazi na zishakata chakula. Haya mambo yako kwenye talaka rajiia, kwamba tumeachana moja mbili, twaweza kuregeana, ya tatu wa story imekatika. Kwa hiyo hata kile alichokuwa amepewa ni mimbabi hal jazau lihsani illa lihsan, lakini si lazima apewe yeye. Kimekatika. Bwana Mtume akamwambia sasa yuko kwenye eda huyo. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamuelekeza huyu mwanamke akamwambia, nenda kakae eda la kuachwa fi baiti Ummi Sharik, katika nyumba ya Ummi Sharik. Kuna mwanamke wa kiswahaba akiitwa Ummi Sharik. Mtume akamwelekeza huyu Fatima bintu Qais kakae eda kwa Ummi Sharik. Kisha yeye mwenyewe Mtume akamwambia, subiri, tilka mraatun yaghshaha ashabi, huyu Ummu Sharik ni mwanamke ambaye maswahaba zangu huingia kwake sana. Yani maswahaba Bwana Mtume walikuwa wakipenda kwenda hapo katika nyumba huyo mwanamke. Wako baadhi ya wanawake ambao ni wake za watu, lakini watu huwa wamezoea ile nyumba pale iko na uzuri ama uhuru ama chochote kile, labda ni mazoea tu kuanzia labda udogoni namna hiyo. Kwa hiyo nyumba ya Ummu Sharik wanawake wa maswahaba huenda sana. Kisha Mtume akamwambia, hapa ndipo tunapopataka pa kwamba tizamo la mwanamke kumtizama mwanamume lina usahali kuliko la mwanamume kumtizama nani? Mwanamke. Mtume akamwambia, i'taddi inda ibni Ummi Maktum, eda lako nenda kalikae kwa nani huyo? Ibnu Ummi Maktum, ambapo Ibnu Ummi Maktum na huyu mwanamke Ibnu Ummi Maktum ni ibnu al-ammi wake. Kwa hiyo uhusiano huko ni mtoto wa ammi yake, yeye ni mtoto wa babake, ima babake mkubwa au babake mdogo. Akamwambia kakae eda pale. Kwa nini nikakae pale? Mtume akatoa sababu, fa innahu rajulun a'ma. Ibnu Ummi Maktum ni nani huyo? Kipofu. Tadhaina thiyabaki wala yaraki, waweza kuweka nguo zako na asifanye nini? Asikuone. Ehe, ikiwa mimi nikiwa kwa Ibnu Ummi Maktum ni kipofu, naweka nguo zangu maanake mtandio, akabakia nywele wazi, atajistiri, lakini si ile kama ikiwa kuna watu wengine ndani ya nyumba. Ikiwa niko pale na ule ni kipofu, hanioni, lakini mimi sinamuona. Wanasema kwa hadithi hii ndio imetoa ishara ya kwamba tizamo la mwanamke kumtizama mwanamume lina usahali kuliko tizamo la mwanamume kumtizama nani? Mwanamke. Mwanamume ndio hafai kabisa kumtizama mwanamke. Na we mwenyewe ukitizama utaona kuna baadhi ya sehemu ambazo Mwanamke kila siku yuziona katika mwanamume, lakini mwanamume akiziona kwake hushtuka. Mwanamke kila siku ya kuona kichwa chako na nywele zako, atembea barabarani akuona kichwa, akuona nywele wala, lakini wewe siku ukiona nywele zake, nywele, ashtuka. Kila siku mwanamke akuona wewe hii sehemu hii ambayo hii sehemu ndio kunawekwa vipuli, si ndio hivyo? Lakini siku ukimwona yeye sehemu hii na pengine ina na kipuli kwa juu, tamwangalia mara tatu mara nne, kipuli kile pale, angalia sikio namna lilivyo. Sasa kuna usahali mwanamke yuwa kutizama wewe baadhi ya sehemu ambazo wewe hufai kumtizama yeye. Mwanamke mara kwa mara yuiona shingo yako, lakini wewe siku ukiona shingo yake, hiyo shingo kuna mtu akiona humtamani kabisa ule mwanamke, ile shingo, ameona shingo tu huyo, ile shingo tu. Ndio maana tukasema tazamo la mwanamke kumtizama mwanamume lina sahali. Wanazuoni, qad istadalla ba'dhu alulamai bihadha alhadith, baadhi ya wanazuoni wametolea dalili kwa hadithi hii, ala anna almar'ata, kwamba mwanamke yajuzu laha an tattali'a min arrajuli ala ma la yajuzu lirrajuli an yattali'a min almar'a. Wametoa dalili kwamba hadithi hii yafaa kwa mwanamke kutizama baadhi ya sehemu katika mwili wa mwanamume, sehemu ambazo mwanamume hafai kuzitizama katika mwili wa nani? Wa mwanamke. Kwa hiyo kutizama, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameamrishwa jambo hili, atuhutubie sote waume kwa wake, kwamba sote tuyafumbe macho yetu na tusitizame, na kwa wanaume ni kwa ukali zaidi kuliko kwa kina nani? Kwa wanawake. Mwenyezi Mungu katika aya tunayoendelea nayo asema yaghuddu min absarihinna wa yahfadhna furujahunna, wahifadhi tupu zao. Hakuna kitu ambacho kitawaangamiza wengi, kitatutatiza wengi kama kutohifadhi nini hizo tupu zetu. Kama namna kwa wanaume walivyoamrishwa wafumbe mato na wahifadhi tupu, hivyo hivyo ndivyo na wanawake wameamrishwa wahifadhi, wafumbe mato na wahifadhi nini? Wahifadhi tupu. Kisha hapa kumefuatia masala ambayo Mwenyezi Mungu ameyaongeza. Kwa wanaume ilikuwa hakuna. Kwa wanaume ilikuwa ni qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, swala limeisha. Kwa wanawake wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna. Kisha kuna masala kwa wanawake Mungu akayaongeza muhimu kabisa. Masala gani? Mwenyezi Mungu asema wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, wasidhihirishe wanawake mapambo yao isipokuwa yale ambayo tayari yamedhihiri. Mwenyezi Mungu awaamrisha wanawake wayafiche mapambo yao. Kila kinachojulikaniwa kwamba hichi ni pambo, mwanamke cha mpamba, ameamrishwa kwamba kitu hicho afanye nini? Akifiche kisionekane na wanaume, isipokuwa yule ambaye ni halali kukiona. Wayafiche mapambo yao, isipokuwa kuna mapambo ambayo mapambo haya huitwa yamedhihiri. Haya kwa dharura ya hali hubidi mapambo haya yaonekane. Ni mapambo gani ambayo yamedhihiri hubidi yaonekane kwa sababu ni dharura? Katika haya mapambo yaliyodhihiri kuna aqwal kadhaa za wanazuoni, wakiwemo Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud, Sayyiduna Sa'id ibn Jubair, Sayyiduna Ata, Sayyiduna al-Imam al-Auza'i, Sayyiduna Abdullah ibn Abbas.
Qatada, na wengineo wengi wamekuja na akwal zao za haya mapambo yaliyodhihiri ni mapambo gani. Lakini ufupi wa haya mapambo, ufupi tukizikusanya kauli zote zilizoyaelezea mapambo yote hayo ambayo haya yamedhihiri, hayana neno yakionekana. Ufupi tukizikusanya kauli zote ni mapambo sita ambayo ni mapambo, lakini haya hayana neno yakionekana. Kwanza ni uso. Uso wa mwanamke ni pambo, bali ndiyo asili ya pambo. Mpaka pale unapovutiwa wewe huwa umevutiwa na nini? Na ule uso. Na wenyewe wanasema kama anavyoelezea al-Imamu Sha'rawi, anasema ukisikia pambo, ukisikia neno nini? Pambo, anasema hiya al-amru zaidu anil haddi fil fitriya, ni lile jambo lililozidi katika ule mpaka kwenye maumbile. Yani Mwenyezi Mungu ameumba hivi, halafu mtu akaongeza hichi mpaka ikazidi zaidi ya kile ambacho kilikuwepo asli. Hicho ndio huitwa nini? Huitwa pambo. Anaendelea anasema, na ndiyo maana mwanamke ambaye ni mzuri hahitaji kujipamba ndio uonekane ule uzuri wake. Anasema mwanamke huyu huitwa ghania, yani amejikwasia, amejitosha mwenyewe, hahitaji kuongeza kitu ndio aonekane kwamba yeye ni nani? Ni mzuri. Ama ambaye hana imani na ule uzuri wake, sharti ajipambe, kwa kuwa yuaona mimi nikibakia hivi hivi sipati kitu, hubidi lazima aongezee ongezee ndio aonekane. Na ndio maana yule shairi akatwambia, husnul hadarati majlubun bitatriyatin wa husnul hadarati majlubun bitatriyatin wa fil badawati husnun ghairu majlubi. Ule uzuri ambao wautengeza kwa yule mwanamke ambaye hajiamini mpaka ajiongeze uzuri, ule uzuri huitwa tatria. Yule ambaye mwenyewe amejikwasia na uzuri wake wa maumbile huitwa nani yule? Ghania. Na ule uzuri wa yule aliyeongeza mapambo, ule uzuri huitwa nini? Tatria. Sasa huyu shairi atuambia husnul hadarati majlubun bitatriyatin, uzuri huu wa mjini tunaouona, huu uzuri umevutwa, yaani umeletwa na mapambo ya ziada. Hivi tunavyoona mapambo ya ziada, ukitembea ukifika zako mahali ukakuta mataa yawaka vizuri, hebu yazime kama kutakalika hapa, ni mapambo ya ziada yale. Ukiona magorofa yamepambwa, makabro yote yale ni mapambo ya nini? Ziada. Ndiyo maana mji ukauona mzuri. Anasema wa fil badawati, lakini shamba kule mashambani kule, husnun ghairu majlubi, kuna uzuri ambao haujazidishiwa lolote, asili yake mwenyewe. Ukifika kule shamba wasikia raha, wakuona kuzuri, watamani usiondoke. Kuna ule uzuri wa kimaumbile kabisa, huo ndio uzuri unaotakikana. Na wale wenye kusema ama wenye kutoa nasaha husema usichague mke wapi hapo? Harusini. Sio, usichague mke harusini. Harusini wote ni wazuri. Ama wewe ushawahi kwenda harusini ukakuta ambaye si mzuri? Kwa sababu kumepatikaniwa tatria, ule uzuri na yale mapambo ya kupita mahala pake. Lakini ukitaka kumpata yule ambaye ni mzuri mwenyewe usikie raha, hajajipamba tayari ni mzuri, mwangalie yule ambaye ana uzuri wa asli. Uzuri wazingatiwa katika masala ya ndoa. Tunkahul mar'atu li arba'in, ukienda zote iko pale, walijamaliha, mwanamke huolewa kwa sababu ya uzuri wake. Na katika Mtume kusifu mwanamke mzuri ambaye huyu ndio mwanamke, Mtume katika kumsifu sifa zake alisema idha nadharta ilaiha sarratka, ukimtizama wasikia raha ndani ya nafsi kabisa.
Sio ukimtizama wajiuliza, nilikuwa wapi mimi mpaka nikamchukua huyo? Nilikuwa nimepigwa na jiwe ama nilikuwa, wajishangaa wewe mwenyewe ilikuwaje? La, uzuri unao nini? Umuhimu wake mkubwa sana. Sasa hunu haya mapambo ambayo yameruhusiwa ya dhihiri, tukizikusanya zile kauli zote tumesema tutapata ni mapambo mangapi? Mapambo sita. Uso ndio wa kwanza, pili ni viganja, alkafan, hivi viganja viwili vya mkono. Tatu athiyab, nguo ni mapambo yaliyo dhihiri, hakuna budi mwanamke avae nguo, na nguo nyingine ataivaa, ukitizama ile nguo tu itakuvutia kabla ya yeye, lakini hakuna budi. Kadhalika ya nne ni alkuhl, wanja, pia wameuweka katika mapambo ambayo ni yamedhihiri. La tano ni hina, pia wameiweka katika mapambo, na huu ni mkusanyiko wa aqwal za hawa tuliowataja katika ulama. Hina pia wameiweka, kisha kadhalika wakaeka pamoja na hizo zote pete, zile pete kubwa ambazo huvaliwa zaitwa alfatah, pete sampuli fulani kubwa hivi, wakasema hizi zote zahesabiwa ni mapambo ambayo yamefanya nini? Yamedhihiri. Katika hivi vitu sita vikaregeshwa mpaka vikakoma katika vitu vingapi? Vitu viwili tu. Yaani hivi sita ambavyo ndio mapambo yaliyodhihiri vimepelekwa vikapelekwa mpaka vikabakia vitu viwili peke yake, na hayo ni kwa ushahidi ulioelezwa na wanazuoni kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alisikiwa akisema, la yahillu limra'atin, si halali kwa mwanamke yoyote, tu'minu billahi wal yawmil akhir, anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, idha arakat, akibaleghe mwanamke huyo, antudhhira illa wajhaha wa yadaiha ila hahuna, aonekaniwe uso wake na mikono yake miwili mpaka hapa. Mtume akaashiria mpaka area hizi, yani viganja viwili kwa ufupi, ingawaja alikabidhi nisfu adhira, nisfu dhira ni humo, lakini ufupi wake ni viganja vingapi? Viwili. Mtume akataja kabisa, si halali kwa mwanamke yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho akibaleghe. Kabla kubaleghe huwa ni hakuna tatizo pale. Akishabaleghe akaona hedhi, si halali kwa mwanamke huyo aonekaniwe isipokuwa uso wake na viganja vyake viwili vya mkono. Mtume amesema, wakati akisema mikono yake aliashiria hapa nisfu dhira. Sayyiduna Ibn Atiya katika kuielezea hii hadithi nisfu dhira hini akasema, wayadhharu li, kinachonidhihirikia mimi, bihukmi alfadhi alaya, kulingana na hukumu ya matamshi ya ile aya tulioisoma, mwanamke asidhihirishe mapambo isipokuwa yale aliyodhihiri. Anna almar'ata, kwamba mwanamke ma'muratun bi alla tubdia, ameamrishwa asidhihirishe. Hicho ndicho anachokiona huyu, asidhihirishe chochote. Wa antajtahida fil ikhfa, ajitahidi katika kuficha. Likulli ma huwa zina, kila kitu ambacho ni pambo akifiche. Wa waqa'a alistithna'u fi ma yadhharu, istithna imekuja katika yale aliyodhihiri, bihukmi dharurati harakatin fima la budda minhu, kwa sababu kuna mambo hayana budi, lazima mwanamke ayapitie, labda atakutoka kidogo ende dukani, labda atakutoka kuna safari, hubidi lazima ionekane baadhi ya sehemu, au islahi sha'nin wa nahwi dhalik. Kisha akaja hapa kuelezea ile iliyotajwa ile nisfu dhiraa, akasema fama dhahara, kilichodhihiri ni kipi sasa? Ala hadha alwajhi, katika njia hii, mimma tuaddi ilayhi dharura fi nisa fahuwa almafuwu anhu, kile kilichodhihiri katika huu mfululizo tuliosema mwanamke kwenda huku na huku, hicho ndicho kilichosamehewa. Maneno haya ya Ibn Atiya akayafafanua Mwenye tafsiru al-Imam al-Qurtubi akayafafanua kwa kusema hadha qaulun hasan, hili neno la Ibn Atiya ni neno zuri, illa isipokuwa annahu lamma kana alghalibu min alwajhi walkaffaini dhuhuruhuma, ilipokuwa sana sana uso na viganja viwili hudhihiri, dhuhurahuma adatan wa ibada, kiada na kiibada. Wadhalika fi salati, uso waonekana kwenye swala na viganja viwili vya mkono, walhaji, hata kwenye hija pia. Anasema fayasluhu an yakuna alistithnau raji'an ilayhima, ile istithnai kule illa ma dhahara yaswilihi, iwe imeregea katika vitu vingapi? Viwili. Na ndiyo pale tukapata ile kauli kwamba tupu ya mwanamke jamiu badaniha illa alwajha walkaffain, mwanamke aruhusiwa kuonekana uso tu na viganja viwili, khalas. Yote yaliyobakia yameregeshwa, pamoja na kwamba ni akwali za wanazuoni wanaozingatiwa, lakini baada ya yote kauli ambayo imekuwa na nguvu zaidi ni kwamba mwanamke kuonekana kwake hayo mapambo yaliyodhihiri ni gani? Uso na vitengele viwili vya mikono. Ndugu zangu, haya mapambo, kuna mapambo ambayo yako nje, kuna mapambo yako ndani. Mapambo ambayo yako nje ndio haya ambayo hayana budi kuonekana, uso na viganja viwili vya wapi? Vya mkono. Mapambo yaliyoko ndani sasa, kuanzia bangili, mikufu, vipuli, vikuku, vyote na mapambo mengineyo, hivi haviruhusiwi kwa mwanamke kuonekana na mtu mwingine yoyote isipokuwa yule ambaye ni halali kwake, kwa mwanamke yule. Kwa hiyo mwanamke kufanya usahali katika masala haya kwamba nimevaa vipuli na hakuna tatizo, nimevaa mabangili, nimevaa mikufu hakuna tatizo, tatizo lipo. Kuna watu ni dhiab, ni mambwa mwitu, kila wanapoketi huwa wakiangalia yuwapi mbuzi ambaye yuko mwepesi mwepesi tumtafune. Kila mwanamke akiwa mwepesi huwa ni hasara kwake. Atakuja fika mahali ameamua, ngoja nitulie. Na wale wanaume nao wenye kutaka kumoa asema ameamua sasa, amechelewa. Kama wakutulia alikuwa atulie tangu huko, tangu zamani. Kule kudhihirisha mapambo humfanya ule mwanamke akauharibu mustakbali wake. Kinachotakaniwa kwa mwanamke ni kuyaficha mapambo yake kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoamrisha. Kwa hiyo kila kijulikanacho kwamba ni pambo, baada ya uso na viganja viwili, kilichobakia baada ya hapo ni mwanamke akistiri kisionekane na wanaume wowote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelea kwa kusema walyadribna bikhumurihinna ala juyubihinna, wapije. Hapa imekuja neno kupija, lakini makusudio yake ni kustiri. Walyadribna, na wastiri, wafiche. Bikhumurihinna, kwa maguo yao yale yanayofunika kichwani, au kwa lugha nyepesi mitandio yao. Ala khumurihinna, wastiri wafiche vifua vyao. Khumur iliyokusudiwa ala juyubihinna, vifua vyao. Juyub iliyokusudiwa hapa ni vifua, na ndio maana baadhi ya wanazuoni wametolea dalili kupitia kipande cha aya kwamba nguo inaposhonwa mfuko wa ile nguo huwekwa kifuani. Mfuko huwekwa wapi? Kifuani, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna. Hayo ni masala mengine, lakini wameyachukua mahali hapa pia. Sasa Mwenyezi Mungu aliposema waliyadhribna, wanasema wanazuoni adharbu huwa alwaqa'atu shadida, kupiga ni pale unapoleta tukio kali Hauwezi kuambiwa umepiga kama uligusa namna hiyo, utambua umepapasa wewe, bado huja nini? Hujapiga. Kupiga ni upige kupijike. Sasa Mwenyezi Mungu alipoambia wanawake wapige mitandio yao, akikusudia wastiri ile mitandio yao, istiri vifua, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu yuataka mtandio ukifungwa ufungwe kufungwa. Sana kule kupija, si ni kupija kupija, basi na ule mtandio ukifungwa nao ufungwe kufungwa. Yani mwanamke asipate sababu. Kuna baadhi ya wanawake hutembea alafu dakika tatu nyingi huwa ule mtandio ushamfunguka, hiyo ufungua tena uweka vizuri au nini au funga, dakika tatu nne ushamfunguka. Hivyo sivyo inavyotakana. Chochote ambacho yajua akikitumia akiufunga utakuwa umeshika. Waliyadhribna bikhumurihinna, apige kwa kicho kitu, ule mtandio ushike ukamate kisawasawa, uwe hata ukivutwa hivi kichwa kinaweza kurudi nyuma, lakini ule mtandio haukufanya nini? Haukufunguka. Ndivyo inavyotakaniwa kwa mwanamke. Na Mwenyezi Mungu ametaja juyub, vifua, kwa sababu kama ilivyopokewa, wako baadhi ya wanawake walikuwa ile mitandio huifunga alafu huiteremsha huku nyuma. Sasa huku kwenye kifua na shingo kote kuko wazi na vipuli vote viko wazi waviona, lakini mwenyewe ule mtandio nao, nywele uzioni, amezifinika kabisa, lakini mtandio umerudi huku nyuma, mbele hakuna. Na huko mbele kuna hatari zaidi kuliko huko wapi? Huko nyuma. Mwenyezi Mungu akakutaja kabisa, mitandio ifungwapo iteremke huku ifinike kwenye vifua, mwanamume asipate nafasi ya kuona masikio yule mwanamke, vipuli vyake, shingo yake, mkufu wake, kifua chake, mtandio umemfinika kisawasawa. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha alipokewa akisema, rahimallahu nisaa almuhajirati alawwal, Mwenyezi Mungu awarehemu wanawake wa muhajirin, wale wanawake muhajirat waliogura, wale wa mwanzo awarehemu. Kwa nini? Anasema lamma nazala waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna, Mungu alipoteremsha hii aya waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna, na Aisha sema shaqaqna uzurahunna, walipasua mishuka yao, fakhtamarna biha, wakajifinika nayo. Walipoteremshiwa tu, finikeni vichwa vyenu kwa mitandio, tena ifinike mpaka kwenye vifua. Wale wanawake walirarua mashuka yao wakawa wajifinika kutekeleza amri ya nani? Ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Ingawaja leo katika vitu ambavyo kwamba huwa vikifanyiwa wepesi ni jambo la nini? La mtandio, hijab. Inapendekeza na inatakikana yule mtoto wa kike kuanzia yuakuwa, kuanzia ni kisichana kidogo, awe yuakulia mazingira ya kujistiri na kujua kwamba kichwa changu mimi hakitakani kuonekana. Lakini huwa ikionekana sahali, mtu atatoka na mtoto wake wa kike yuaenda naye safari, wengine huenda naye msikitini, yule mtoto wa kike vinywele vyake vyote viko wazi. Hatujasema kwamba wewe wapata madhambi kwa sababu bado ni mtoto, pengine ni mdogo zaidi, lakini usawa ni umzoeshe masala ya kuyafunika nywele zake kuanzia bado akiwa ni mtoto mdogo, mtandio ambao wamstiri mpaka kwenye kifua chake. Imepokewa kwamba Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha aliingiliwa na Hafsa, ambaye Hafsa alikuwa ni msichana, ni mtoto wa ndugu yake Sayyidatuna Aisha, Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Siddiq. Alipoingia alikuwa amejifunika mtandio ambao waonesha mtandio, lakini wamuona shingo na vilivyomo huko ndani ya shingo. Kuna baadhi ya mitandio wanawake huivaa, waona we mule ndani, si kwamba ulidhamiria kuona, umeona, lakini namna ule mtandio ulivyo mwembamba, namna unavyoonyesha, namna ambavyo ule mtandio haufai kwa mtandio kabisa. Alimuingilia Sayyidatuna Aisha, huyu Hafsa alimwingilia Sayyidatuna Aisha na mtandio namna hii. Sayyidatuna Aisha akaushika akaupasua, kisha akamwambia innama yudhrabu bilkathifi alladhi yastur, hii sehemu hupigwa. Akatumia kama neno la Qur'an, waliyadhribna. Hakumwambia innama yustar, hustiriwa. Alimwambia innama yudhrab, hupigwa, huwekwa hapa, bilkathifi alladhi yastur, mtandio mgumu unaostiri, unaoficha. Wewe umejitanda kweli, lakini kilichoko ndani chaonekana. Kaushika akaupasua, kwa sababu ni mtandio ambao kwamba ufanye nini, haufai kwa mwanamke kujitanda na mtandio wa sampuli kama hiyo. Sasa tunapokuja katika suala la hijab, Mwenyezi Mungu amelitaja kwa namna ya ukali kabisa kwa mwanamke wa Kiislam, ili kusudi mwanamke yule ajue namna gani nywele zake, kifua chake na vilivyoko hiyo area vatakikaniwa vistiriwe, kustiriwa kwa ukali, visipate kuonekaniwa na mtu aina yoyote isipokuwa yule ambaye atakuwa ni halali kwa huyo mwanamke. Hivi vitu kadri vinavyoonekana huwa vikiteremsha ile grade ya yule mwanamke, ufikia mahali hata havishtui. Yaani wewe hata ukaona hata hupati habari yoyote. Hata yule anayejistiri kwa hizi nguo zetu za leo akavaa jalbab likampiga vizuri likamstiri, yule hata mumewe mwenyewe wakati anapolivaa jalbab husikia raha kuitizama ile shingo ya mke wake, kutizama nywele zake na kadhalika, kwa sababu mke wake ana tabia ya kufanya nini? Ya kustiri vile vitu anapotoka nje. Si masala ya ndani. Masala ya ndani haya ni masala mengine. Mtu akiwa na mume wake basi hakuna masharti yoyote. Kwa ajili hiyo masala ya hijab ni masala ambayo yana mkazo. Mwenyezi Mungu ameyaongeza katika upande wa wanawake, kwa wanaume hakuna. Kwa wanawake kumeongezwa masala ya mapambo. Wanawake wasidhihirishe mapambo yao ila yale ambayo tangu mwanzo yamedhihiri. Tumesema ni uso na viganja vingapi? Viwili. Hiyo ndiyo kauli yenye nguvu na ndio itumikayo. Kisha Mwenyezi Mungu akaongezea kitu chingine, akaongezea masala ya hijab. Wanawake wapige mitandio yao ifinike katika vifua vyao, na wapige ile mitandio mizito mizito ile ambayo haionyeshi pale ndani pana kitu gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kututajia masala ya waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna, Mwenyezi Mungu akaingia katika kutuambia maneno mengine, wala yubdina zinatahun, wanawake wasidhihirishe mapambo yao. Imerejeleka tena pale nyuma walikuwa washaambiwa wasidhihirishe mapambo yao ila yale ambayo yamedhihiri, alwajhu walkaffain. Lakini Mwenyezi Mungu ataja tena mbele, wala yubdina zinatahunna, wanawake wasidhihirishe mapambo yao ila, kumetajwa watu hapo sasa ambao hawa hawana neno wakiyaona yale mapambo ya nani? Ya mwanamke. Mwenyezi Mungu akaanza kuwataja illa libuulatihinna, isipokuwa kwa waume zao. Kilma cha baal kama wanavyotuambia wanalugha hutumika kwa moja kati ya wawili, azauju wasayyid, mume aliyemoa mke ama sayyid, mtu aliyemiliki mjakazi, ndio huitwa nani yule? Huitwa baal. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika zile hadithi za alipoambiwa tuelezee alama za kiyama, katika baadhi ya riwaya alisema idha waladatil amatu ba'laha, kijakazi atakapomzaa bwana wake, ni sayyid pale, si kwamba kijakazi atamzaa mume aje muoe, la, ni kijakazi atamzaa bwana wake, ambao hiyo ni masala mengine ambayo kwamba wakati wake inshallah utakuja na huenda ulipita tukafafanua zaidi katika darasa zetu za Jawamiul Kalim tulipokuwa katika hadithi hii. Sasa mapambo yameruhusiwa kuonekana kwanza libuulatihinna, kwa Waume zao. Mume yuaruhusiwa kuona kwa mwanamke zaidi ya mapambo. Sasa mapambo ni nini akio? Mwanamume huenda mbali zaidi. Qur'ani imetuambia walladhina hum lifurujihim hafidhuna illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Mwanamume yuhifadhi tupu yake isipokuwa kwa mkewe na kile ambacho kimemiliki mikono yake, mkono wake wa kulia. Hapo hakuna lawama, kwa sababu yule mke wewe umemuoa si ukhti yako, si dadako yule, dadako ni mwingine, yule ni mke wako. Ikiwa waona kwake mwili wake, mapambo itakuwa ni nini? Mapambo ni mimbabi aula. Mwenyezi Mungu ameanza kuwataja waume kwa sababu hakuna mtu anayeiona sehemu kubwa ya mwanamke kumshinda nani huyo? Mumewe. Hata baba na mama hawaioni sehemu kubwa yule mwanamke kama inavyoonekana na nani? Na mume wake. Mwenyezi Mungu akaanza kuwataja hawa kwa sababu jambo lao ni zito. Mapambo ya mwanamke hayafai kuonekana isipokuwa na nani kwanza? Buulatihinna, waume zao. Tukiwatoa waume, Mwenyezi Mungu akaendelea kuwataja na wengineo, na hawa tutawapita kwa haraka haraka kwa sababu pia tuweze kukoma kwa wakati. Mwenyezi Mungu ameruhusu mapambo yaonekane na mume. Baada ya mume, Mwenyezi Mungu akataja watoto wa kiume au abnaihinna. Pale nyumbani mama amezaa watoto wa kiume, hawezi kuficha mapambo yake wale watoto wa kiume wasiyaone. Tajitengeza, tajipamba, tavaa mabangili, tavaa vipuli, tavaa mikufu, na watoto wa kiume pale ndani watafanya nini? Wataona, kwa sababu huyu mama yetu wameruhusiwa kuyaona mapambo. Au abnai buulatihinna, au watoto wa waume zao. Na wanazuoni wasema kila mmoja hapa ana daraja yake katika kuona yale mapambo. Haiwezekani namna anavyoyaona mapambo mtoto wa yule mama iwe ni sawa na mtoto wa mume. Sijui kama naeleweka. Yule mama mtoto wake mwenyewe aliyemzaa, daraja yake katika kuona mapambo ya yule mamake ni tofauti na mtoto wa mumewe ambaye yamuita mama pia, lakini si mtoto wake wa kufanya nini, wa kumzaa. Panakuwa pana utofauti fulani wa kuona huyu na kuona huyu. Huyu kuna mengine ya ziada ataona, huyu kuna mengine afaa hata pia asiyaone huyu, ingawaja hana neno, akifanya nini? Akiona. Watoto wa waume wanaweza kuona mapambo ya wale kina mama walioolewa na mababa zao, au ikhwanihinna, au ndugu zao wa kiume. Mwanamke mapambo yake kuonekaniwa na bradhake, tukisema bradhake itaeleweka haraka zaidi, pia imeruhusiwa. Au bani ikhwanihinna, au watoto wa kiume wa bradha zao, watoto wa kiume wa ndugu zao wa kiume pia hawana neno wakiona wale mapambo. Au bani akhawatihinna, au watoto wa kiume wa dada zao. Huyu ni mwanamke, huyu ni dadake, huyu dada ana watoto wa kiume, wanakuwa yule pia ni mama yao. Kwa hiyo hawana neno wakiona mapambo. Au bani akhawatihinna, au watoto wa kike wa dada zao kama tulivyotaja, au nisaihinna, au wanawake wao. Pale nyumbani pana wanawake wa pale nyumbani na kadhalika, pia huwa hawana neno wakiona yale mapambo, kwa sababu ni wa hapo hapo. Au ma malakat aimanuhunna, au kile ambacho imemiliki mikono yao ya kulia. Wanazuoni wasema hapa wakusudiwa wajakazi wa kike wakiwa wamemilikiwa na wanawake pale nyumbani. Hawa wajakazi wa kike wanakuwa hawana neno wakiona mapambo ya wale sayidati wao. Wanasema awitabiina ghairi ulil irba, au wenye kufuatia wasiokuwa wenye haja. Atabiina ghairi ulil irba, wanazuoni wamesema hivi, walokusudiwa hapa si watu maalumu, ha? Ni wale al-ahmaq alladhi la hajata bihi ila nisa. Kuna watu wajinga wale mazuzu, mwenye hata hana tatizo na mambo wanawake, yuaingia katika nyumba za wanaume kuna wake mle ndani, lakini mwenye hata habari hana. Kuna wengine wamekwenda wakale tu, kuna wengine wamekwenda pale apate jambo la kawaida tu. Hawa ndio walokusudiwa katika attabiina ghairi ulil irba. Hawa hawana neno wakiwa na mapambo pale. Attabiina ghairi ulil irba, wengine wanasema Wa huwa dhaifu, ni wale watu ambao ni madhaifu. La yaktarithu linnisa, hana habari na mambo wanawake, wala yashtahihinna, wala hawatamani. Wako watu sampuli, nafikiri tushawaelewa hawa, wanaruhusiwa kuyaona yale mapambo. Insha Allahu taala tukome hapa kwa sababu wakati pia ushamalizika kabisa. Biidhnillahi taala tutakapokutana katika juma litakalofuatia tutaanzia hapa awitabiina ghairi ulil irba, tuendelee mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atatupatia tawfik insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu atutilie baraka katika darsa zetu hizi. Mwenyezi Mungu ajalie yale ambayo twayazungumza yawe ni kwa ikhlasi na kwa sababu ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa kile tunachokijua. Mwenyezi Mungu ainufaishe jamii kwa kile tunachokijua. Mwenyezi Mungu atuongoze na aongoze kwa ajili yetu. Na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.